We baba, utuone.
Nimefurahi kuona. Naona kama upo kwenye mudi, ila na habari njema kwa ajili yako. Najua utafurahi. Nimenunua kimbweta kwa ajili yangu mimi na wewe. Tukitoka darasani kusoma, tunakuja kupumzika.
Mimi naona bora tuachane. Kwanza siwezi kudate na first year mwenzangu. Mtu mwenyewe unakaa hostel. Na iko kimbweta.
Sara, kumbuka mimi na wewe tumetoka shule moja advance. Tena tumekubaliana tutapendana kuanzia first year mpaka third year mpaka ndoa mpaka kifo kitakapotutenganisha. Ila leo unaniambia maneno kama hayo, hapana Sara.
Hebu naomba nitokee huko.
Sara, unamaanisha unitaki tena?
Sikutaki, niache.
Hivi? Safi. Kwa mwanangu, mimi baada ya kukununulia simu umekuja chuo umekutana na wajanja, ni kwamba unataka ubaki na simu yangu, viatu vyangu. Sasa sikia, mimi nipe kwanza hii simu yangu ili kama ulinunua mwenyewe. Nipe na hivi viatu vyangu nilivyokununulia na hizo nguo zilizobakia nitakuja kuzichukua. Ngoja tu nibaki na kimbweta changu bwana.
Umeona? Mimi nilikwambia sasa nini nitanunulia tena mimi simu.
Akili kumkichwa kila siku nakwambia, mimi nilijua yote haya.
Ah, tokeni kwenye kimbweta changu.